Tazama taarifa kuu za Sema na Citizen, karibu tena. Katika mojawapo ya mikakati ya kubadilisha mienendo ya maisha ya wafugaji, serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeanzisha mikakati ya kuwahimiza wakazi wa eneo hilo kuwekeza katika mashirika ya kifedha ili kupata mtaji wa kuimarisha maisha yao kibiashara. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Kwa kipindi kirefu wakazi wa eneo hili wamekuwa wakitegemea mifugo ili kujikimu kimaisha, hali ambayo imewapa dhiki wakazi hao katika kipindi hicho, kwani mifugo wao huibiwa na kusababisha utovu wa usalama, pia huangamia kutokana na hali ya kiangazi. Ni hali ambayo imechochea serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kuanzisha mpango wa kufadhili makundi mbalimbali kupitia mradi wa vyama vya mashirika, nia kuu ikiwa kubadili maisha na mienendo ya jamii hii ya wafugaji ili kugeukia biashara na kuimarika kiuchumi, huku wenyeji na wakazi wakishabikia mchakato huo.
It is on, si peke yake kufuga ng'ombe ama mbuzi ndio unaweza kufaidika katika maisha. Saa hizi wameanza kujua ya kwamba kumbe unaweza ingia Wepesa, uchukue loan, ununue motorbike, ufanye kazi ingine na biashara mingi ambayo unaona.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo anasema umefika wakati jamii ya Wapokot kuimarika kiuchumi kwa kuhakikisha wanajiunga na vyama vya mashirika.
Na hii umoja maana yake watu wachache wakishikana kwa mambo fulani, and especially kwa hii mambo ya pesa ya uchumi, mkishikana inaitwa kwa Kiingereza cooperative movements. Hakuna mtu hata kama uko na mali ulimwengu kiasi gani mwenye ataweza kuondoa na kujiinua peke yake bila kuingia cooperative movement. That is why in a very spectacular manner West Pokot County, sauri yenu majirani yetu hapa, wacha nitangaze, musikie, mkutane na wivu. Tumeamua kila boma kaunti hii, kila mwanadamu, wewe ni mama, wewe ni mzee.
Ni hatua ambayo itapiga jeki hali ya usalama katika eneo hili, kwani vijana pia watapata nafasi za kazi na kuasi uvunjaji sheria.
Vijana wameanza kujua kwamba unaweza shika pesa na upate pesa mingi kushinda ya kuiba.
Wamesaidia, unaona sasa vijana wamekuwa busy. They are not hawako hawafanyi kazi, wanafanya kazi kila saa.
Vijana wetu wale walikuwa vita, walikuwa wanapigana na Karamojong, wenye walikuwa wanapigana na Turkana, waweze kufanya biashara na wawache mambo ya vita.
Kutoka maeneo ya Kapenguria nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.